Baada ya Young Africans kuwacharaza kichapo kizito Tanzania Prison bao 4-0, Bacca akitupia mawili, Prince Dube akirejea tena akifunga lakini pia akiasisti, na Clement Mzize akitamatisha safari ya ushindi wa Young Africans na kuwafanya sasa wafikisha alama 33 nyuma ya Simba Sports Club alama moja pekee. Sasa wamecheza michezo 13. Uchambuzi wa George Ambangile mara baada ya mchezo kutamatika anasema Young Africans wamekuwa bora kwenye nyakati mbili muhimu kimbinu: turnovers, kuzuia vizuri na kujibu mashambulizi, moment iliyowapa magoli mawili. Mipira ya kutenga, moment iliyowapa magoli mawili. Young Africans walipata mtihani kwenye moment wakiwa na mpira kwa sababu namna Prison walivyokuwa wanazuia wakiwa na shape ya 4-1-4-1. Mbele walimsimamisha Chanongo dhidi ya Bacca na Job, lakini target yao kubwa ilikuwa ni kwenye mstari wa pili wa Young Africans, viungo wawili wa kati na mabeki wa pembeni. Kwenye mstari huo waliwekwa watu wanne, Tarik na Sengati dhidi ya Mudathiri na Aucho, Sengeja na Ngasa dhidi ya Kibwana na Kibabage. Hao walizuia mstari huo wa Young Africans kuprogress, build up zinaanzia nyuma baada ya Job na Bacca dhidi ya Chanongo. Mara nyingi Aziz na Faridi kushuka usawa na viungo kuisaidia timu kusogea juu. Kwenye build up play zao walikuwa na mapungufu kadhaa. Ufanisi wa pass, combination play, viungo washambuliaji walipenda kucheza maeneo nje ya blocks. Turnovers za Young Africans zimekuwa bora kwa sababu ubora wa kiuzuiaji, pressure nzuri kwa pamoja, recovery runs bora, ubora wa kujibu shambulizi runs, kushambulia nafasi kwa uharaka zaidi, ufanisi wa pasi za mwisho na umaliziaji bora. Set play siri kuu ni nini? Kushinda mipira ya juu na ya pili, aerial duels na second balls, wapigaji wazuri. Dube magoli yanakuja na asisti za moto kweli kweli, akifunga mabao 4 kwenye mechi mbili na asisti pia. Mzize powerful runs za kila upande, akicheza na madhara sana bwana mdogo. Anajua kutumia mguu wa kushoto, lakini pia anajua kutumia vyema mguu wa kulia. Ngasa kuna kipaji mule, shida wenzake wapo wachache mbele. Kibwana Shomari anaendelea alipoishia dhidi ya Mashujaa mpaka leo. Aziz Ki playmaking inaanza kurudi sasa. Yule Aziz Ki watu wengi walikuwa wanatamani kumuona ni kama anarudi, na Ibrahim Bacca ameongeza magoli tena kwenye game yake na sasa anaelekea kupigania kiatu cha mfungaji bora. Kazi yao ni alama 3 tu, mengine hayawahusu. Kwa staili ambayo wanacheza Young Africans, ubingwa kwao ni suala la muda tu. Akisema hivyo mchambuzi wa soka la Tanzania George Ambangile, ambaye amekuwa mchambuzi bora sana Tanzania. Baada ya Young Africans kuwacharaza kichapo kizito Tanzania Prison bao 4-0, Bacca akitupia mawili, Prince Dube akirejea tena akifunga lakini pia akiasisti, na Clement Mzize akitamatisha safari ya ushindi wa Young Africans na kuwafanya sasa wafikisha alama 33 nyuma ya Simba Sports Club alama moja pekee. Sasa wamecheza michezo 13. Uchambuzi wa George Ambangile mara baada ya mchezo kutamatika anasema Young Africans wamekuwa bora kwenye nyakati mbili muhimu kimbinu: turnovers, kuzuia vizuri na kujibu mashambulizi, moment iliyowapa magoli mawili. Mipira ya kutenga, moment iliyowapa magoli mawili. Young Africans walipata mtihani kwenye moment wakiwa na mpira kwa sababu namna Prison walivyokuwa wanazuia wakiwa na shape ya 4-1-4-1. Mbele walimsimamisha Chanongo dhidi ya Bacca na Job, lakini target yao kubwa ilikuwa ni kwenye mstari wa pili wa Young Africans, viungo wawili wa kati na mabeki wa pembeni. Kwenye mstari huo waliwekwa watu wanne, Tarik na Sengati dhidi ya Mudathiri na Aucho, Sengeja na Ngasa dhidi ya Kibwana na Kibabage. Hao walizuia mstari huo wa Young Africans kuprogress, build up zinaanzia nyuma baada ya Job na Bacca dhidi ya Chanongo. Mara nyingi Aziz na Faridi kushuka usawa na viungo kuisaidia timu kusogea juu. Kwenye build up play zao walikuwa na mapungufu kadhaa. Ufanisi wa pass, combination play, viungo washambuliaji walipenda kucheza maeneo nje ya blocks. Turnovers za Young Africans zimekuwa bora kwa sababu ubora wa kiuzuiaji, pressure nzuri kwa pamoja, recovery runs bora, ubora wa kujibu shambulizi runs, kushambulia nafasi kwa uharaka zaidi, ufanisi wa pasi za mwisho na umaliziaji bora. Set play siri kuu ni nini? Kushinda mipira ya juu na ya pili, aerial duels na second balls, wapigaji wazuri. Dube magoli yanakuja na asisti za moto kweli kweli, akifunga mabao 4 kwenye mechi mbili na asisti pia. Mzize powerful runs za kila upande, akicheza na madhara sana bwana mdogo. Anajua kutumia mguu wa kushoto, lakini pia anajua kutumia vyema mguu wa kulia. Ngasa kuna kipaji mule, shida.
Wenzake wapo wachache mbele. Kibwana Shomari anaendelea alipoishia dhidi ya Mashujaa mpaka leo. Aziz Ki playmaking inaanza kurudi sasa. Yule Aziz Ki watu wengi walikuwa wanatamani kumuona ni kama anarudi, na Ibrahim Bacca ameongeza magoli tena kwenye game yake na sasa anaelekea kupigania kiatu cha mfungaji bora. Kazi yao ni alama tatu tu, mengine hayawahusu. Kwa staili ambayo wanacheza Young Africans, ubingwa kwao ni suala la muda tu. Akisema hivyo mchambuzi wa soka la Tanzania George Ambangile, ambaye amekuwa mchambuzi bora sana Tanzania.